Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Binti Kigoma TV popote pale ambapo unatufuatilia. Leo moja kwa moja mpaka eneo la tukio ambapo habari kubwa ambayo tumekutana nayo kupitia mto huu hapa unaitwa Mto Mzinga ambao unapatikana kupitia maeneo ya Mbagala jijini Dar es Salaam. Habari kubwa ambayo tumekutana nayo hapa ni kuhusiana na kuzama kwa kijana mwenye umri wa miaka takriban 22 maeneo haya hapa majira ya saa 7, lakini mpaka sasa hivi bado hajatambulika ni wapi ambapo yupo. Lakini kwa habari ambazo tumezipata amezama kupitia mto huu hapa, mto Mzinga ambao unapatikana katika jiji la Dar es Salaam na ni maeneo ya Mbagala. Lakini kwa mujibu wa mashuhuda ambao tumekutana nao eneo la tukio hapa, ama watu ambao wanapatikana kupitia eneo hili hapa, wametueleza kuhusiana na undani wa mto huu hapa. Ni eneo ambalo matukio kama ya hapa yamekuwa yakijitokeza siku hadi siku, na mwezi uliopita bwana, kuna tukio la kupotea kwa kijana mwenye umri wa miaka 19 na kukutwa kesho yake amefariki dunia kupitia mto huu hapa. Lakini pia inaelezwa kwamba ni mto ambao kila mwaka huwa na kawaida ya kuzamisha mtu na anakutwa maiti. Lakini pia kuna story ambazo tumeambiwa kwamba kuna kijana naye pia alishia kupelekwa na maji kupitia mto huu hapa, lakini kwa bahati nzuri alinusurika, so alikutwa akiwa ni mzima kupitia mto huu hapa. So bado leo Binti Kigoma TV tumetia timu kupitia maeneo haya hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea undani, na tunafahamu kwamba tayari mamlaka husika ikiwemo jeshi la uokoaji tayari limefika eneo hili hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamtafuta kijana ambaye inaaminika kwamba amezama kupitia mto huu hapa. Sasa leo Binti Kigoma TV tupo maeneo hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea kila kitu na tutakuletea taarifa kuhusiana na kupatikana kwa kijana huyu hapa ambaye inasemekana kwamba yupo ndani ya mto huu hapa ambao tupo kwa muda huu hapa. Niseme tu endelea kuwa nasi kupitia mitandao ya kijamii, kwa Facebook ni Binti Kigoma TV, lakini pia kupitia TikTok, bila kusahau YouTube channel. Endelea kuwa na sisi kwa sababu tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea undani juu ya taarifa hii hapa. Niseme tu asante kwa kuendelea kuwa nasi. Mimi ni Jackson Jambele Bizman.